Hayo ni ya siasa, lakini je, wewe hutumia vipi suruali yako ya jeans inapokuwa kuukuu au hata ndogo? Usipate tabu sasa, kwani nguo hiyo inaweza kugeuzwa na ikawa ni mkoba. Yote haya yakiwa ni katika juhudi ya kufikia marufuku dhidi ya utumizi wa karatasi za sandarusi au plastiki inayoanza Septemba mosi, kama anavyoeleza kunradhi Cecilia Wakesho.
Ilani hii ya gazeti la kitaifa ya tarehe 28 mwezi Februari mwaka huu ya kukomesha matumizi ya karatasi za sandarusi au plastiki ifikapo tarehe 28 mwezi ujao, sasa imewachochea wafanya biashara kupanua mawazo yao ya jinsi watakavyokabiliana na hilo. Kwenye kituo cha kibiashara cha Village Market jijini Nairobi, eneo hili lililokuwa la mankuli limebadilishwa rasmi kuwa la kugeuzia suruali aina ya jeans kuwa mifuko. Sio kina dada au hata kina kaka. Ujumbe huu ambao umekuwa ukienea kwenye mitandao ya kijamii kuwataka Wakenya kuleta nguo zao za jeans kuukuu kwa minajili ya kutengeneza mifuko haujawapita, kwani hawatozi hata ndururu.
The initiative, I learned about it actually in Facebook. I follow a Village Market, and also through some friends, they told me about this initiative.
John Mwangi ni mgeni hapa leo. Risiti anayoipokea ni kibali tosha kwamba baada ya siku moja hivi atakuwa ameshonewa mfuko wake.
I've been here for the last 25 minutes. I've brought in my jeans. It's been done, nicely done. I'm going to use it for shopping.
Leo ikiwa siku ya kwanza kung'oa nanga kwa mradi huu utakaofululiza hadi tarehe ya makataa ya kutumia karatasi za plastiki, kina dada hao walio na ustadi wa kushona kutoka mtaa wa Kibra wamebahatika nafasi za kazi.
Kama bag ni jeans ni kubwa, inashona bag kubwa. Kama jeans ni ndogo, inashona bag ndogo. Sasa hivyo ndio tunataka tuendelee hivyo, alafu hata hao wengine, hata tukienda Kibera saa, hata hao wanajua kumbe jeans inaweza tengeneza bag yenye unaweza beba hata uende shopping.
Wazo la kukomesha matumizi ya karatasi za plastiki nchini limekuwa kama donda ndugu, baadhi wakihofia kupoteza nafasi za ajira. Msimamizi mtendakazi wa Village Market Hamed Ehsan anatoa changamoto kwa wafanya biashara kuanzisha njia mbadala, kwani hawana budi kulinda mazingira.
Already we see there are a number of alternatives coming on the market. And from what I understand, there has been quite an advance notice for us to be able to adjust to it.
Na iwapo unafikiria kuja kwenye soko hili ambalo linajumuisha maduka ya kila aina ikiwemo Nakumatt, basi unachohitaji ni kuja ukiwa umeandamana na suruali yako aina ya jeans, na baada ya dakika 25 basi utakuwa umeshonwa mfuko kama huu ambao vile vile uko na madoido ya kila aina na vile vile ya kisasa. Cecily Wake.